Kuna mashirika kwa utashi tu wa kisiasa pengine wameingiza fedha pahali ambazo hizo fedha hazirudi. Hazirudi. Na sina kigugumizi kusema, nalisema ili mara ya pili, sijui mara ya tatu. Mfano wangu mkubwa ni kama Ubungo Plaza. Ubungo Plaza ilivyofunguliwa ilikuwa kila mtu Ubungo Plaza, Ubungo Plaza. Mikutano yote tunaswagwa humo, tunawekwa na nini. Sasa hivi nani anatumia Ubungo Plaza? Benjamin Mkapa Tower. Hebu msajili wa hazina wafanyie tu wao masio, wakaingie kwenye lile jumba, waone linavyotumiwa lile jumba. Hata pale lilipokuwa jipya, lile jumba halikuwa kujaa. Maduka mawili matatu ya nguo, sijui saluni, sijui bakery, sijui kitu gani, halikuwahi kujaa. Kwa hiyo nendeni katizameni. Sasa uwekezaji kama ule, au mfano mbaya wa Mchomba alipowekeza kwenye Mkulazi 1. Limradi likubwa hilo, na Muza Mchomba hukuwa na feasibility study, ilikuwepo mheshimiwa. Hukuona kwamba mradi mkubwa, unajua, lakini ndio ile wakati ule. Na sasa wakati ule kama kitu hakikupi faida, unawekeza tu kwa sababu wakati ule, haiwezekani. Nikaambia Mchomba, hata mimi nikikuita, kikwambia ekeza pale, ukiona pana hasara, naambia mheshimiwa pale kuna hasara, usiingie. Kwa hiyo muwekeze mkiwa mna hakika pesa inayoingizwa itarudi. Private sector, mtu wa private sector akiweka shilingi yake, ameshafanya utafiti wa kutosha na anajua ameinvest shilingi moja itamrudishia shilingi 3, na hapo baada ya kulipa kodi zote za serikali ana shilingi 3. Sisi tunaingiza tu unconsciously, whether itarudisha hairudishi, basi maamuzi ya kisiasa, wekeza, weka madude yako hapo, ni ghost investment, zipo tu. Kwa hiyo mi natoa mifano, simlaumu mtu, natoa mifano muone fedha ya wananchi iliko kwenda kutumbukizwa na kwamba hairudishi. Lakini isiishie hapo kwamba ndo yale yapo tu hairudishi, yafanywe sasa, yafanye kazi, yarudishwe. Hamyawezi, wapeni private sector wayatumie, wauzieni, turudishe pesa yetu, wayatumie wao. Sisi tunayatumia ya nini sasa? Hatuna uwezo wa kuyatumia. Yauzeni, wapeni private sector, si turudishe pesa yetu, tufanyie mengine ambayo serikali inataka kufanya. Lireli bado lirefu hilo, tunataka bado fedha. Mkitukopesha si serikali tuweke relini, tutawashukuru kuliko kile mlichokifanya pale. Utamaduni wa uwajibikaji na matumizi mazuri ya fedha za umma. Nataka niwape hadithi hapa. Miaka ya nadhani kwa miaka ya 90, 2000 mwanzo mwanzo. Kuna siku tulikutana marafiki ambao tumesoma pamoja chuoni hapo Dar es Salaam. Basi tunazungumza na nini na nini na nini, katika marafiki wale tulohitimu wote wako kwenye mashirika very progressive, magari mazuri na nini. Kwa hiyo tunahadithiana pale, mmoja anasema, bwana, mimi natokaje Ijumaa sina hata milioni 2 mfukoni na shirika la umma? Haiwezekani. Unatoka Ijumaa bwana una milioni 2 mfukoni. Mimi kila Ijumaa bwana natoka na milioni 2 mfukoni. Sasa Ijumaa, Ijumaa, Jumamosi, nafanya nini siku zote hizo? Huna hata milioni 2 mfukoni. Na huyu anaendesha shirika la umma. Kwa wakati ule wala haikunipitikia, haikuniuma. Tunacheka, tunagonga tu marafiki. Ndio bwana, inakuwaje bwana? Ukitaka uhondo wa ngoma ingia ucheze. Sasa ile trend imekula mashirika kiasi ambacho sasa mimi niliyeingia kucheza inanipa shida. Sasa utamaduni wa uwajibikaji na matumizi mazuri ya fedha za umma. Lazima mashirika, bwana mkubwa na msajili wa hazina, yasimamieni, yasimamieni. Hata kama ni schoolmates, sijui classmates nani, urafiki uwe kwenye success na sio kwenye kubomoa. Naomba sana.